Tunapozungumzia mafanikio ya kiuchumi, ni safari ambayo ina mitego midogo midogo mingi sana ndani yake, ambayo inahitaji muda wako wa kutosha sana ili uweze kujua namna gani ya kutegua mitego hii hata uweze kufikia mwisho wa safari yako. Yapo mambo ambayo tunayafanya kwenye maisha yetu ya kila siku na wakati mwingine yamegeuka kuwa ni kawaida, yani ni ya kawaida kwenye maisha yetu. Yamkini tunafanya pasipo kujua ama tunajua tunachokifanya ila hatutambui kina madhara gani kiuchumi na mafanikio binafsi. Kitendo cha kujua ama kutokujua juu ya kile unachokifanya kina impact gani kiuchumi wako binafsi ndo kinacholeta tofauti kati ya watu ambao wanafanikiwa na watu ambao hawafanikiwi kabisa katika kipindi chote cha maisha yao. Kwa leo nitazungumzia makosa 6 yanayochangia umaskini miongoni mwetu. Namaanisha mistakes ambazo tunazifanya kwenye maisha yetu ya kila siku na ndo zinazochangia tushindwe kufikia malengo ambayo tumejiwekea kwenye maisha yetu. Sio kama ni wavivu, hapana. Tunapambana sana, na sio kama hatuna akili za kutafuta pesa. Tunatafuta sana pesa na wakati mwingine tunapata pesa nyingi tu, lakini kwa nini hatufikii maisha ya malengo tuliojiwekea? Mtu mmoja akasema, katika kila kundi la watu 1,000 ni watu 10 tu, yaani 1% pekee wana uwezekano wa kufanikiwa, na hao waliobaki 990 ni ngumu sana kufanikiwa, kwa sababu watu wanashindwa kufuata sheria za mafanikio. Ikumbuke kuwa tunapozungumzia swala la mafanikio ni safari. Mafanikio ni mtihani ambao una sheria zake pia. Ni kama jinsi unavyoona kwenye biashara, huwezi ukafanya biashara kiholela, utapoteza pesa. Kuna sheria zake ambazo unapaswa uzingatie ili ufikie lengo ambalo umeplani. Iwe ni kilimo, kuna sheria zake. Huwezi ukafanya kilimo kiholela tu, utapoteza pesa. Huwezi kusema leo nataka ukafanye tour mlima Kilimanjaro alafu kapande tu kiholela bila kuzingatia sheria zake. Unaweza usifike au usirudi. Kwa hiyo hata swala la mafanikio lina sheria zake ambazo watu wanashindwa kuzizingatia, na ndio maana kati ya watu 1,000 tathmini inaonyesha 1% pekee wanaweza wakafanikiwa, na wao wanaobaki yote 990, 99% wanatoka bila. Katika makosa haya 6, naamini yapo ambayo yatagusa moja kwa moja mfumo wa maisha yako wa kila siku. Jitahidi uyafanyie kazi, itakusaidia sana kutoa mahala ulipo kwenda hatua nyingine mbele. Mistake number 1 ni nidhamu mbovu katika matumizi ya pesa tunazopata. Ikumbuke kuwa kipato chako cha sasa kina mchango mdogo sana kwenye kuamua ni kwa kasi kiasi gani unasogea kwenye mafanikio yako. Wapo watu wana kipato kikubwa tu, yamkini wanakipata kupitia ajira, kimaanisha mshahara, na sometime ni investment binafsi, lakini pesa yote wanayoipata haikai mfukoni. Ni siku ya kwanza, ya pili, ya tatu kashaanza kukopa madeni. Na wakati huo huo pia kuna watu ambao wana kipato cha kawaida kabisa, lakini kinakidhi mahitaji yao, hawana madeni na wanabakiwa na pesa kwa ajili ya saving for future investment. Ukijaribu kuchunguza utagundua tofauti kati ya watu hao wawili ipo kwenye nidhamu ya matumizi ya kile kinachopatikana. Kitu kinachosumbua watu wengi zaidi na jamii kwa ujumla ni kwamba bado wanaishi kwenye mfumo wa maisha ambao pesa inatumika ili itafutwe, na sio kwamba pesa inatafutwa ili itumike kwa sababu maalum. Ukifuatilia utagundua asilimia kubwa sana ya watu hawana desturi hata kidogo ya kujichallenge kwenye matumizi wanayofanya juu ya kile kinachopatikana. Yaani ile akili ya kujiuliza kwamba ninatumia pesa hii niliyoipata kwa jasho, kwa shida kubwa, kununua hiki kitu, kinanisaidia nini? Kina faida gani? Na kina hasara gani? Na je, kinanisogeza mbele kwa hatua gani? Na ama kinanirudisha nyuma hatua ngapi? Hicho kitu watu hawana. Tunakimbilia kwenye matumizi mara baada tu ya pesa kuwa imepatikana, na pale tunapokaribia mwisho mwisho wa hiyo pesa, yani pesa ndo inaishiria, tunakumbuka kwamba kuna mambo ya msingi hatukuyakumbuka mapema. Yani kabla tujaanza kutumia pesa, kuna vitu vya msingi vilisahaulika.
Yapo mambo madogo madogo ambayo binafsi unaweza ukajiuliza na ukajishangaa sana kujikuta uko kwenye kundi la wale wale tunaozungumzia hapa. Ni mara ngapi ambapo umepata pesa na kabla hujafanya matumizi yoyote yale ukakaa chini na kuplani kwamba hiki nikiweke hapa, hiki nikiweke hapa, kiasi hiki cha pesa niweke saving kwa ajili ya investment kwa malengo yangu ya baadaye, kiasi hichi hapa niweke kama emergency, chochote kile kitokea basi nisidisturb saving niliyoweka kwa ajili ya malengo. Hichi hapa niweke kwa ajili ya matumizi ya chakula na nini, niweke kwa ajili ya kodi ama na luku, maji na vitu vingine. Ni mara ngapi umejaribu kufanya mgawanyo huo kabla hujaanza matumizi yako ya pesa? Watu wengi tunapokea pesa, tunaanza matumizi tu rough, rough, rough. Unatumia hiki, unanunua hiki, unanunua hiki, unalipa kodi random, sometime hata hujui unadaiwa kiasi gani. Kinachokuja tu mezani hicho hicho unalipa, unakuja kushtuka umebakiwa na 10,000 mfukoni. Kama hujawahi kufikiria kufanya hiki kwenye kila pesa unayoipata, naomba nikuhakikishie kwamba utachelewa sana kufikia malengo uliyojiwekea kwenye maisha yako. Trust me. Jambo la pili linalochangia umaskini kwa kiasi kikubwa sana miongoni mwetu ni matumizi mabaya ya muda. Kumbuka kwamba muda ni miongoni mwa vitu vichache sana kwenye maisha yako ambavyo vikipotea havirudi. Hata mtu mmoja akasema we are living in a limited time. Manake muda ulionao ni mchache sana kiasi kwamba lisali moja unaolipoteza kufanya vitu visivyokuwa na maana ni hasara kubwa sana kama una malengo kwenye maisha yako. Mtu mwingine akasema time is money. Manake muda ni mali. Muda ni mali kutokana na kwamba jambo lolote unalofanya kwenye maisha yako, mwamuzi namba moja ni muda. Yaani referee namba moja katika kila jambo unalofanya ni time. Kinachostajabisha zaidi ni kwamba wengi wetu hukumbuka thamani ya muda too late. Kumbuka, hakuna mafanikio pasipo malengo. Malengo ni nguzo namba moja kabisa kwenye mafanikio, lakini yanaendana sambamba sana na utendaji ama tunasema utekelezaji. Wengi wetu tumekuwa ni watu wa kupanga mipango, watu wa kupanga malengo mengi sana, lakini tunashindwa kutekeleza kutokana na kwamba tuna invest muda mchache sana katika yale tunayoyapanga. Yaani tuna invest muda mchache sana katika malengo tuliyojiwekea. Just imagine kwamba ndani ya siku nzima, siku inaanza mpaka inaisha, umetumia muda kiasi gani kupambania malengo uliyojiwekea kwenye maisha yako? Ukifuatilia utagundua kuwa muda mwingi sana tunaopoteza kwa kufanya vitu visivyokuwa na faida, na hasa kwenye malengo tuliyojiwekea kwenye maisha yetu. Na ukichunguza kiundani zaidi utagundua chanzo cha haya yote ni kukosa plani madhubuti, plani maalum, mikakati maalum ya jinsi gani ambavyo unaitumia siku yako. Ukijaribu kufuatilia kwa watu waliofanikiwa, utagundua kwamba miongoni mwa njia pekee za kujali muda, miongoni mwa njia pekee za kuupa muda thamani unayostahili ni kuseti mikakati ya jinsi gani utaitumia siku yako. Yaani maana yake kama ni siku ya leo, kabla haijaanza, inapaswa wewe unajua unapaswa kufanikisha kitu gani kwa muda gani, baada ya muda fulani inapaswa ufanye kitu gani. Hivyo vitakupa commitment ya kujua kwamba muda huu nilionao ni mchache na una thamani kubwa sana. Na mtu anayefanya haya ni mara chache sana kumpigia simu zisizokuwa na faida na akakupa ushirikiano. Imagine nimeplani kwamba kesho asubuhi saa 1:30 nitakuwa nimeshamaliza kama ni habari za mazoezi na nini na maandalizi yote, breakfast, nikitulia nifanye jambo fulani mpaka saa 4. Alafu nipigie simu, bwana mambo vipi? Aisee, nataka nikutembelee hapo nyumbani tupige story kidogo. Siwezi kukuelewa. Lakini kwa kutokutambua thamani ya muda, mtu anaweza kumpigia simu hata saa 12 asubuhi. Eh bwana, mambo vipi? Fresh. Aisee, mimi nakuja nyumbani kwako leo. Nataka nishinde hapo tupige story. Si unajua muda mrefu hatujaonana. Ah, fresh, utanikuta. Poa. Huku ni kukosa mikakati. Maana yake siku nzima itakata mnajadili mambo ya nyuma, mambo tu. Yaani mambo sometimes yasiokuwa na faida. The end of the day unakuja kukumbuka, hivi leo siku imeisha eh? Anyway, nitafanya kesho. Labda kuna jambo ulikuwa umefikiria kulifanya siku ya leo, lakini ulikuwa umeweka mikakati maalum kwa ajili ya kulifanikisha na kulifanikisha kwa mfumo gani?
Jitahidi sana kutambua thamani ya muda. Muda ni mali na muda ulionao ni mchache sana. Utumie kufanya yaliyo ya msingi, utumie kufanya yanayokusogeza kwenye malengo na ndoto ulizojiwekea, itakusaidia kwenye maisha yako. Jambo la tatu linalochangia umaskini kwa kiasi kikubwa sana miongoni mwetu ni shortcut. Ikumbuke ya kuwa mafanikio yoyote makubwa yanahitaji process ndefu ndani yake, lakini kinachostajabisha zaidi, watu wengi hatuko tayari kusikia habari ya process. Tunahamasika sana na mafanikio ya watu wengine, lakini linapokuja swala la hatua gani alizopita hadi kufika hapo alipo, hatuko tayari kusikia. Watu wengi wanatamani wakiwekeza leo, kama sio kesho, basi isipite wiki, wawe wameshaanza kuvuna mamilioni kutoka katika investment walizowekeza. Tamaa ya mafanikio ya haraka imefanya watu wengi kuamini shortcut ni fursa. Uhalisia ni kwamba shortcut ni mtego ambao watu wengi sana wamejikuta wakinasa na kupoteza hata kile kidogo ambacho kingeweza kuwasogeza hatua moja mbele. Chanzo cha yote haya ni tamaa ya mafanikio ya haraka, hamna kitu kingine. Wakati wenzako wanawekeza hiyo milioni 1 ulionayo kwenye miradi ya kilimo, miradi ya ufugaji, miradi ya biashara yenye mikakati maalum tangia wanapoanza mpaka wanapoenda kuchukua faida walioikusudia, wewe umejifungia chumbani, unaandaa mikeka miwili yenye thamani ya milioni 1 ukiamini kwamba kesho mkeka mmoja utakuwa umetusua, utaamka bilionea. Wakati wenzako wanawekeza kwa capital hiyo hiyo ulionayo, wewe uko busy online unatafuta website ambazo unaweza ukawekeza kiasi kidogo na kuvuna kiasi kikubwa kwa muda mfupi. Ndio unakutana na kina Kalinda hawa wanakupiga. Wakati wenzako wanasogea hatua 5 mbele, wewe umeshapigwa.